Kumbuka walimu walionifundisha mimi Mbeya Sekondari, Mbeya Day pale Mbeya, sioni kama zile characteristics zao zinaenda na walimu wetu wa sasa hivi. Walimu walionifundisha mimi, nimesoma sekondari wakati wa chama kimoja, lakini bado walimu walikuwa wanatufundisha masuala ya kusimamia nchi. Leo hii walimu wetu mliokuwepo hapa ndio mnatumika zaidi katika kuchakachua uchaguzi kila mwaka kwenye uchaguzi zetu, ndugu zangu. Lakini katika kundi ambalo linaonewa na serikali ya CCM, kundi ambalo serikali ya CCM linawafanya mafala ni kundi la walimu wetu. Sasa sisi hatuwezi kuwaacha, tunawaamsha, tunawakumbusha walimu, nyinyi ni dada zetu, ni shemeji zetu, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Acheni kutumika na Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi ili msaidie ukombozi wa taifa hili. Na hao ndio wa kwanza kulalamika. Wanalalamika hata bima zao za afya hazikidhi mahitaji. Unapewa bima ya afya, unaenda hospitali, unaambiwa hii inatibu mafua tu na vipele. Unataka ufanyiwe operation, unaambiwa haitoshi. Lakini na pamoja na magumu yote haya, inapofika wakati wa uchaguzi, mwalimu wangu unaitwa, unapewa t-shirt ile ya tume ya uchaguzi, unapewa na kapela ya tume ya uchaguzi. Ghafla unatubadilikia mpaka mwendo, unaanza kutembea kwa minyato, unajiona na wewe ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Msitufanyie hivyo walimu, mnatuchosha sisi Watanzania wenzenu. Lakini kuna polisi tunataka tuwahusishe pia. Polisi ni wanetu kabisa, ni ndugu zetu kabisa, ni jamaa zetu kabisa. Wengine ni wapangaji wetu, wengine wana nyumba, sisi raia tunapanga kwenye nyumba zao, na hii ndio Tanzania. Ndugu zangu wa polisi, niwaombe ifike mahala na nyinyi sasa mshtuke, msikubali kutumika kifara, kwa sababu katika watu ambao wanaonewa pia na nyinyi polisi mmo, mnadhulumiwa fedha. Ripoti ya CAG inaonyesha katika wizara ambazo hela zinapigwa ni pamoja na wizara ya mambo ya ndani, ambayo hawa polisi aziangalia CCM kuna wadeki wanaibia mpaka polisi hela, alafu unataka kucheka na CCM. Hawa ndugu zetu polisi wana mfuko wao unaitwa wakufa na kuzikana, wanakatwa mishahara yao. Mfuko waliuanzisha wenyewe baada ya kuona wakipata matatizo serikali haiwasaidii, wakajiongeza wakaanzisha mfuko, wanaweka hela zao mle kwa ajili ya kusaidiwa. Lakini hawa jamaa wa serikali ya CCM mpaka kwenye ule mfuko wanapiga hela kudadeki, alafu polisi hawafanyi kitu. Lakini hawa polisi wetu hawa wanadhulumiwa mpaka uniform zao. Hela za uniform za polisi zinaliwa. Hili tumelisema sana bungeni, nikiwemo mimi mwenyewe. Inapelekea polisi wetu kulazimika kushona uniform zao wenyewe, wanabaki na vifungo tu vile vya chuma, lakini uniform kila mtu ya kwake. Na ndio maana nikiita makamanda wangu hapa mapolisi watano, angalia uniform zao. Huyu utakuta kijani kidogo kama mgomba inakataa, mwingine inaenda kama kaki fulani hivi ya tumbaku inakataa, mwingine inakwenda kama inataka kuwa kama combat ya Chadema hivi hapo inatoka inakataa. Yote ni kwa sababu serikali ya CCM haiwajali hata watu inaowatumia katika kupora uchaguzi. Sasa ndugu zangu, muda ni sasa, wakati ni sasa. Chama chenu pendwa kimeamua kuja na operation hii, no reform no elections, ili